Lakini Tiara, mimi nilikuwa nafanya yote haya ili tuzoeane kwanza. Tutengeneze mazoea, tutengeneze ukaribu.
Mazoea gani? Ingekuwa mazoea ungekuwa unatoka unarudi usiku mkubwa tu. Mbona ulikuwa unaniacha mimi? James, ninachokifanya mimi hapa sifanyi kitu kibaya. Nilikuona ni mtu mzuri, una roho nzuri, una nia njema, na ndio maana hata watu wako ulionikutanisha nao mimi nimeendelea kuwa nao vizuri na kuongea nao vizuri. Mimi sikujua kama Hari ana matatizo. Wewe ndio umenikutanisha naye, mimi nisingekuwa karibu naye. Au mimi nakosea?
Sawa, lakini Tiara, yaani kwa nini wewe niulize mimi kuhusu kurudi kwangu na kuondoka kwangu? Why? Hii inaingilia na wapi? Mimi ni mwanaume wa nyumba, sawa? Na muda na wakati wangu wa kurudi, that is not an issue, eh? Lakini wewe ni mke wangu Tiara, hupaswi kutoka tu bila mimi kujua. Unatoka unaenda unapotaka wewe, unakaa unaamua, unakaa like, for example like hapa si baa hapa. Wewe mke wa mtu.
Hivi mnajua mimi nakaga na Hari naongea nini? Mnajua? Mimi nakaa na Hari naongea naye vitu vingi sana. Mnajua matatizo ya Hari na Jasmine? Au mnafikiri matatizo yao yapo kwa ajili yangu? Mimi sina chochote na hao. Wala siwezi kuwa chanzo ya chochote na matatizo yao. Wale wana matatizo yao binafsi. Chanzo chao ni mwanamke mwingine kabisa wa Hari, lakini sio mimi. Naombeni hilo mlielewe.
Kuharibu yote hali wimbi laweza kuja kasi,